Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Siku ya kwanza ya siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu ndiyo siku ya kumchinja mwana kondoo wa Pasaka. Wafuasi wake Yesu walimwambia, "Unataka twende wapi kukuandalia karamu ya Pasaka?" Akatuma wawili wa wafuasi wake akiwaambia, "Nendeni mjini, huko mtakutana na mtu amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Anapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu anasema, kipo wapi chumba changu nipate kula humo karamu ya Pasaka pamoja na wafuasi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani kilichotayarishwa, humo tuandalieni karamu." Wafuasi wakatoka wakaenda mjini na wakakuta yote kama alivyowaambia, na wakaiandaa karamu ya Pasaka. Pale karamuni Yesu alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akasema, "Twaeni, huu ndio mwili wangu." Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, nao wakakinywea wote, akiwaambia, "Hii ndiyo damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya wengi. Amin nawaambieni, sitakunywa tena mzao wa mzabibu huu mpaka siku nitakapokunywa upya katika ufalme wa Mungu." Walipokwisha kuimba zaburi, wakatoka kwenda kwenye mlima wa Mizeituni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Mkate na divai, bali mwili na damu takatifu sana ya Kristo mwenyewe. Because Christ is always present, today is present among us in the spaces of the Eucharist. The body and blood of Christ is real presence in the Eucharist. Kwamba ndani ya Ekaristi si mkate tu, sio divai, bali ni mwili na damu takatifu sana ya Kristo Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Na basi kwa zaidi ya miaka 2000 imani hii ndiyo imeweka kanisa letu liweze kusimama kwa zaidi ya miaka hiyo 2000. The Catholic Church is different from all other denominations because of the faith that the Catholic Church professes in the presence of Christ in the Eucharist. Kwamba sisi tunaposherekea hatusherekei tu kwa sababu ya ukumbusho, bali tunamsherekea Kristo mwenyewe. It's not just in symbolism but real, real presence. Na basi kwa sababu hiyo leo katika tafakari yetu nina mambo matatu ambayo ningependa tuweze kutafakari pamoja ili tuweze kuelewa kabisa maana ya Ekaristi hii na maana ya sherehe ya siku ya leo. Na mambo hayo matatu ni haya. Jambo la kwanza ni majina tofauti ambayo tunapea Ekaristi, na mimi ningependa tuweze kutafakari maana ya jina moja. Mara nyingi tukienda kupokea Ekaristi tunasema kwamba tunaenda kupokea komunio. Kalikario. Hiyo sala ambayo huwa mnasoma kabla ya kupokea, au mnasema sala kabla ya nini? Komunio takatifu. Kwa hivyo Ekaristi jina lake lingine ni komunio takatifu, Holy Communion. What is the meaning of communion? Communion katikati yetu tunaposema tunaenda kusherekea communion. Kwa hivyo hilo ndo la kwanza. La pili ambalo ningependa tuweze kutafakari pamoja ni kwamba Ekaristi takatifu ni agano. Agano, it's a covenant between us and God. Na agano leo limedhihirika katika somo la kwanza. Tumepata kwamba Mungu anaweka agano lake Na taifa la Israeli chini ya mlima wa Sinai, na kilichofanya agano hilo liweze kukamilika ni damu ya wanyama ambao walichinjwa na vijana ambao Musa aliwateua. Basi makabila yote 12 yalipokuwa yamekusanyika pale, Musa aliweza kuwamwagia damu ya wale wanyama ili kuweza kukamilisha agano hilo. The covenant was ratified by the sprinkling of the blood kwa hawa watu. Kwa hivyo sisi katika misa ambayo ni agano jipya, damu tunayomwagiwa, damu inayomwagika ni damu ya Kristo Yesu, ambayo katika somo la pili tumeambiwa kwamba ina nguvu zaidi kuliko damu ya wanyama, mbuzi na kondoo, kama vile ilikuwa katika agano la kale. Basi katika agano jipya Kristo ndo mwana kondoo, kafara hiyo ya agano. Yule ambaye anachinjwa katika agano la pili, yule ambaye aliuawa katika agano hili jipya na agano la milele ni Kristo Yesu. Ndo maana katika misa utasikia tukisema sisi wote, mwana kondoo wa Mungu. Asante. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Kabla ya kupokea lazima tuweze kusema hiyo mara tatu. We need to say 3 times that Christ is indeed the Lamb of God. Maana misa ni agano. Na basi jambo la tatu ambalo ningependa tuweze kutafakari pamoja ni Ekaristi, maana yake, maana ya Ekaristi. Ekaristi, maana misa ni Ekaristi. Basi Ekaristi ni dhabihu ya shukurani kama tulivyosikia katika somo, wimbo wa katikati ambao tumeusikia leo, kwamba nitamfanyia nini Bwana kwa wema mwingi ambao amenitendea? Nitakiinua kikombe cha wokovu na kuliita jina la Bwana. Kikombe cha wokovu huinuliwa wakati gani? Kikombe cha wokovu ni hili chalice pale, na inainuliwa wakati wa misa. Kwa hivyo wakati kikombe cha wokovu kinainuliwa juu, ni vizuri wakati huo kuweza kuliita jina la Bwana kwa masumbuko yote ambayo uko nayo katika maisha, kwa furaha ambayo uko nayo ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia, basi uweze kumwambia Mungu asante. Hayo ndio mambo matatu ambayo ningependa tutafakari pamoja. Kwa hivyo hilo la kwanza, komunio. Komunio ni jina la Kiswahili, kwa Kiingereza ni communion, na limetokana kwa jina la Kigiriki pia tu komunio, linalomaanisha kukua moja na, being one with. Communion means being one with. Kwa hivyo tunaposema kwamba tunaenda kushiriki katika komunio takatifu, inamaanisha tunaenda kukua, we are going to be one with Christ. Tunaenda kukua na umoja na Kristo. Tunaenda kumruhusu Kristo aweze kutufanya tuweze kufanana naye. Mara nyingi tunaposhiriki katika vyakula tofauti tofauti, sayansi iliweza kutueleza kwamba unapokula chakula kinakuwa digested. Sawa? Tofauti tofauti. Ukikula ugali, imagine ni ugali, lakini mwili huu unabadilisha ugali, utachukua sehemu kidogo ndani ya huo ugali, ifanye nyingine, labda iende ikuwe damu, ingine isaidie kitu fulani kwa mwili, na yenye ina maana itaweza kuondolewa baadaye. Sasa digestion. Mwili wa Kristo tunapoula, sio mwili wetu, si mwili wetu unaobadilisha huo mwili, lakini ni mwili wa Kristo ndio unatubadilisha sisi. So the body of Christ is not digested as any other food, but Christ digests us. Kristo anatubadilisha ili tufanane naye. Hivyo mara kwa mara unapokuja hapa kushiriki katika karamu takatifu, kupokea mwili wa Kristo, uweze kujua kwamba unakuja kufanana na Kristo. Na kwa maana unakuja kufanana na Kristo, unapotoka hapa umembeba Kristo mwenyewe, unamrudisha kwenye kiti. Umembeba Kristo mwenyewe, unampeleka nyumbani. Umembeba Kristo mwenyewe, unampeleka mahali pa kazi. Kunapaswa kukuwe na tofauti kati yako na yule ambaye hakushiriki huyo Kristo katika karamu takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima milele.
Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi tunakuja kupokea lakini hatuelewi kile tunachokipokea, kwamba ashakum si matusi. Unakuja kupokea mwili wa Kristo hapa, lakini unaporudi pale kwenye kiti upate mtu amekaa katika nafasi yako. Tuseme kanisa limejaa, alafu tulipambana kupata viti, kama vile jana watu walikuwa wamepambana Kanduyi kupata viti kwa sababu waangalieko president amekuja. Sasa kanisa limejaa, ni confirmation ama kuna misa ya nje. Wewe umeamka kwenda kupokea, alafu ukikuja unapata mtu amekaa mahali pako. Utafanyaje? Just be open and sincere. Utamwambia aje? Amka, mimi nilikuwa nakaa hapa, hii ni mahali yangu, amka. Sasa ni mahali pako, ulitaka mayai hapo, ndio ikuwe mahali yako. Kristo, wewe umekuja, umempokea Kristo, unakuja na upole. Lakini ukipata kama mtu amekufanyia kitu, mara nyingi unamjibu kana kwamba umesahau kile ambacho umekipokea. Kama tumekuwa na ugomvi nyumbani, kama tumegombana na wenzetu wa familia, tumekuja misa, tunaporejea tunapaswa turudishe amani nyumbani, tusiende kuachia pale. Sisi mara nyingi na kuanga Afrocinema continues shortly. Tumewaachia hapa, ndakuja kuendelesha mahali nimewaachia. Kwanza hata unampromise, unamwambia wacha niende kanisa ndo nirudi tuendelee. Nirudi unione. Sasa umeenda kanisa gani? Kwa sababu wewe umekuja kumpokea Kristo, mfalme wa amani. Anapaswa kukubadilisha kwamba communion is being one with Christ, kwamba umembeba mwenyewe, basi mpeleke nyumbani. Ruhusu Kristo unayepokea abadilishe maisha yako. Kama kuna mtu ambaye alikuwa amekukosea na imekuwa vigumu wewe kumsamehe, wewe binafsi ni vigumu kumsamea, lakini ruhusu Kristo aliye ndani mwako aweze kusamea huyo mtu. Wale wana bwana. Kama ni vigumu kwako kumsamea, sawa, wewe ni mwanadamu, ni sawa, lakini ruhusu Kristo ambaye yuko ndani mwako aweze kusamea nini yule mtu, maana umempokea Kristo, umembeba. Ndio maana ya communion, being one with, being one with. Kama mtu anapokuangalia aweze kuona Yesu. Unapotoka pale, mtu akikuangalia unaenda nyumbani, unaenda mahali pa kazi, unaenda katika jumuiya, usipeleke masengenyo, lakini peleka amani ya Kristo, peleka upendo wake kwake. Na tukifanya hivyo, basi siku zote kanisa litakuwa na amani, kanisa litakuwa na maendeleo, kanisa litakuwa na upendo, maana Kristo anakaa katikati yetu ndani ya mafumbo haya. Jambo la pili ambalo nimewaambia kwamba tutafakari pamoja ni agano ama covenant. Na katika agano tumesikia katika somo la kwanza kwamba Musa aliweza kuwafungulia kitabu wale Waisraeli na kuwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu kwao. Nao wakasema nini? Yote ambayo Mungu amesema tutatenda. Everything that the Lord has spoken, we will do, we will obey. Kwa hivyo katika agano jipya, kitu kinachoshikanisha agano jipya ni utiifu wa sheria ya Mwenyezi Mungu, kwamba tuweze kuishi kama vile wale watu wa somo la kwanza walisema kwamba watafuata yote ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamuru kuweza kufanya katika kitabu hicho. Basi na sisi pia tuweze kufanya yale ambayo Kristo alituamuru. Na Kristo alituamuru nini? What did Christ command us? There's one thing that Christ commanded us. Kristo alitupea amri. Alitupea amri gani? Alitupea amri gani? Upendo. Period. That's what Christ commanded us. Kwamba nawapa amri. Hata kuna sala, kuna wimbo mnaimba, nawapa amri.
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni.
Nawapa amri, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hivyo agano jipya ambalo damu ya Kristo mwana kondoo iliweza kukamilisha, agano hilo jipya linaishi ndani ya utiifu wa amri ya Kristo, nayo ni amri ya upendo, kwamba tuweze kupendana sisi kwa sisi, tusiweze kuwa na chuki katikati yetu, tusiweze kuwa na matabaka katikati yetu, tusiweze kuwa na wivu katikati yetu, bali tuweze kupendana Na tukipendana hivyo basi tutakuwa tunaishi ndani ya hiyo amri mpya. Tusipopendana tumelivunja agano ambalo tumesikia katika somo la kwanza kwamba hawa waliapa mbele ya Musa kwamba hili tutaweza kulifanya, na hivyo Musa akaweza kuwamwagia damu, damu iliyokamilisha kafara hiyo. Damu. Wapendwa watu wa Mungu, damu ni uhai. Pasipo damu ndani ya mwili basi hamna uhai. Na kwa kumwagia hawa watu damu ilimaanisha kwamba wanapata uhai kupitia kwa utiifu. Sisi pia tunapata uhai kupitia kwa utiifu ndani ya hiyo damu, maana damu inaunganisha, blood unites. Watu hawa walikuwa wa makabila yote 12 ya Israeli, lakini wameungana wote na wakamwagiwa damu ili iweze kuunganisha makabila hayo yote, kwamba mimi sitoki kwa kabila hili ama huyo atoki kwa kabila hili, lakini sisi wote ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo damu inapotuunganisha hivyo, damu ya Kristo inayounganisha mataifa yote, makabila yote ya ulimwenguni, watu wa milki tofauti tofauti ndani ya ile Agano Jipya, ndo maana ya Ekaristi. Na ndo maana mkate ambao padri anauvunja katika misa ambao unageuka kuwa mwili wa Kristo ni mmoja tu. The priest only breaks one bread which turns into the body of Christ during epiclesis or consecration. Kwa hivyo huo mkate ambao unageuka kuwa mwili wa Kristo ambao ni mmoja, sisi wote tofauti tofauti zetu hizo tunaziweka kando, tunashiriki mkate huo mmoja. Na mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa. Uwe mtoto mdogo ama uwe mtu mkubwa, uwe mnene ama uwe mkonde, sisi wote mbele ya Mungu tuko sawa. Tumeelewana? Ndio maana mkipiga foleni hapa, mkikuja kupokea, yule ambaye anawapokeesha, yule ambaye anawashirikisha katika komunyo huwapea mmoja moja kila mtu. Sikuangalii niseme huyu ni mnene, nikipea yeye kadogo hata shiba, acha nipee tano. One, one, one. Sikuangalii niseme huyu ni chairman wa parish council, huyu wacha nipee mbili. Haka ni katoto ka PMC tu, wacha nikavunjie. Kila mtu moja moja, maana sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa, tuko sawa. Maana katika makabila tofauti tofauti, ndio maana tumeona mambo ya makabila kwamba yameunganishwa, lakini wote wakaweza kumwagiwa damu. Ndipo tunapojongea mbele ya altare ya Mwenyezi Mungu, tunapokuja katika kanisa tuweze kujua kwamba tuko sawa na ndugu yetu ambaye amekaa kando. Tusiangalie vile ulimwengu umeweza kutubadilisha, maana ulimwengu ndio umetuweka katika madarasa tofauti tofauti. The world has put us in different classes, even among our families. Unaangalia kwamba ndugu zako wenyewe, lakini dunia imeamua kuwaweka, imeweka wengine juu, ikaweka wengine chini. Hiyo ni dunia, lakini kwa Mwenyezi Mungu nyinyi wote ni sawa. Wale wale, tumeelewana? Damu ya Mwafrika, wakati kulikuwa na janga la, huwa mnasikia kama kuna janga labda damu inahitajika, nasema kwamba kuna janga, kwa hivyo watu wajitokeze waende kutoa damu iweze kusaidia wale watu. Kwa mfano, wakati kulikuwa na moto kule Sinai, Nairobi, ikachoma watu wengi sana, wakatangaza nchi mzima kwamba watu wajitokeze kutoa damu, maana damu inahitajika nyingi sana Kenyatta Hospital. Sawa? Mtu yoyote angetoa damu, uwe mweusi, damu yako si nyeusi. Sawa? Uwe mweupe, damu yako si nyeupe. Damu inafanana tu kila mahali, maana sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Na mimi ni Muhindi, napokea damu ya Mwafrika mweusi tititi, maana damu yake inafanana na yangu. Niwe mzungu, napokea damu ya mtu yoyote yule, maana Mungu alipotuumba kitu kimoja tu alichoweka ndani mwetu ambacho kinafanana kila mahali ni hiyo damu, kwamba nikikata damu yangu na mzungu akate damu yake, damu yangu haitatoka nyeusi na yake itoke nyeupe. Damu inatoka tu ile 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 ile. Kwa sababu inatoka ile ile, sisi wote vile tupo. Usije ukaangalia mtu na ukamdharau kwamba huyu hajafanikiwa, mimi nimefanikiwa kumshinda.
Huyu familia yake ni hohehahe, yangu ni afadhali kidogo, kwa hivyo nikiongea lazima aweze kusikiliza. La, mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote tuko sawa, na hilo ndilo agano jipya. Hilo ndilo agano jipya. Kwa hivyo tunapojiongea mbele ya Mwenyezi Mungu siku zote, kama kuna kitu ambacho tutaweza kumfurahisha Mungu zaidi ni sisi kuishi katika huo undugu, sisi kuishi katika huo usawa, kwamba hatuna matabaka katikati yetu. Ulimwengu wacha ufanye vile unataka, lakini kwa sababu sisi watu wa ulimwengu huu, ulimwengu sisi tunapita, basi tuweze kuishi tukiangaliana kama ndugu, tusiangaliane kama watu wa makabila tofauti tofauti. Jambo la tatu ambalo ningependa tuweze kutafakari pamoja, nimewaambieni kwamba ni Ekaristi. Ekaristi, jina lingine la sherehe tunayosherehekea leo. Unaenda kupokea nini? Unaenda kupokea Ekaristi. Kwa hivyo Ekaristi ama misa pia limetokana na jina la Kigiriki, kwa sababu si jina la Kiswahili hilo. Eucharist, Ekaristi limetokana na jina la Kigiriki Eucharistein, na Eucharistein inamaanisha kafara ya shukurani or thanksgiving sacrifice. Kwa hivyo ukikuja katika misa haujakuja kufanya kitu chochote, umekuja kumtolea Mungu ibada ya shukurani. Wale wanabomwana, umekuja kumtolea Mungu ibada ya shukurani. Unapokuja katika misa, kuja umwambie Mungu asante kwa kitu fulani katika maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho namwambia asante ni kwamba alikomboa maisha yako kutoka katika utumwa wa dhambi, alikomboa maisha yako kutoka katika mauti kwa kukufa msalabani. Kwa hivyo namwambia asante, pasipo wewe singelikuwa, pasipo wewe nilikuwa mtoto wa giza, lakini kwa sababu yako mimi ni mtoto wa mwanga, maana umenikomboa kwa damu yako, umenikomboa kwa maisha yako mwenyewe, umeyatoa maisha yako ili mimi niweze kuishi. Christ gave out his life so that we may live. Alipeana maisha yake ili sisi tuishi. Kwa hivyo siku zote tunamwambia asante. Unapokuja katika misa kila Jumapili, angalia wiki mzima Mwenyezi Mungu amekufanyia nini, Mwenyezi Mungu amekuondolea nini. Labda umesafiri, umepita huku na huku, umekutananga na watu, gari limeanguka kwa barabara, wewe unapita. Umekutana na watu wengine, pikipiki imegonga mtu, wewe haijakugonga. Kwa hivyo kuna kitu ambacho unashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe uko hapa, kuna watu wako hospitalini hawako hapa, hawawezi wakakula, hawawezi fanya chochote. Ndio hauna chakula cha kutosha, lakini kuna yule ambaye ana pesa nyingi za kununua chakula anachotaka, lakini hawezi kula maana hako katika hiyo hali. Wale wana wanabomwana. Kwa hivyo siku zote unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, simama mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo wa shukurani, maana jina Ekaristi linamaanisha kafara ya shukurani, thanksgiving sacrifice, dhabihu ya shukurani, kwamba sisi wote tuweze kuwa watu wa shukurani, tumjongee Mwenyezi Mungu siku zote katika huo moyo wa kujitolea, ili tuweze kuhesabika, ili tuweze kuonekana kwamba kweli tunamjua Mungu ambaye ametujalia sisi kuweza kuishi maisha haya. Pasipo yeye hatungelikuwa hapa. Watu wa Mungu, shukurani. Shukurani ni kujinyima. Shukurani ni kujinyima. Kwa hivyo tusome kuweza kujinyima. By the way, hatutoangi kwa sababu tuko na vingi vya kutoa. Sacrifice inamaanisha nini? Sacrifice ni kujinyima, losing. Not because you have, but you are denying yourself. Unajinyima kitu fulani kwa sababu ya kitu kingine. That is the meaning of sacrifice. Kwamba tuweze kujinyima. Wakabitangazawe haya sasa. Watu ambao wanakuja hapa kutoa shukurani, watu ambao wanakuja hapa kutoa sadaka, si ati hao ni matajiri sana, lakini wana roho ya kujinyima. Na ashakumsima tusi. Take this to the bank. Sawa? Ashakumsima tusi. Wale ambao husalia kwenye viti mbele ya Mwenyezi Mungu hai anayeishi, haikuangi kwa sababu hawana kitu katika kwa mifuko yao. Tumeelewana? Haikuangi kwa sababu hawana kitu, lakini kitu huwa kinakuwa, lakini wanakaa hivyo wanasema, riba. Sasa watoto watakula nini? School fees iko hapo, rent iko hapo. Unashika pesa zako kidogo kwa mfuko na unaweka mahitaji yako mengi kuliko zile pesa. Baadaye hautoi, haujinyimi. Si ati hauna, Si ati wewe ni mchoyo, lakini kwa sababu ya uoga wa mahitaji mengi. So there is no sacrifice in you. Lakini yule ambaye ataamka aseme, ingawa niko na hii 50 pekee, sina hata mboga nyumbani, lakini nimekuja kwa kanisa, Mungu amejalia nikae hii wiki mzima, wacha nimpelekee hii 50. Amesahau mboga. Tumeelewana? Amesahau mboga. She has given up something. So God does not see that 50 shillings that you give. God sees what you sacrificed. Kile ambacho ulikiacha kwa sababu ya hiyo 50. Tumeelewana? Na anakubariki hata zaidi. Tusonge katika Agano la Kale, kitabu cha Wafalme cha Kwanza, mlango wa 17. Tunapatana na jamaa anaitwa Elijah, mtumishi wa Mungu. Basi ameenda amefanya kazi na amechoka, ana njaa. Anakutana na mjane wa Sarepta, the widow of Zarephath. Basi anaambia mjane huyo, anakuta yeye anakusanya kuni. Anamwambia, unafanya nini? Nakusanya kuni, niende nipikie mtoto wangu, niende nikande mkate ambao umebaki tu leo, tukule tukufe. Usikie vile alisema, tukule tukufe, kulie kufwe. Kubasi kule ndesini tawe. Elijah akamwambia nini? Mama, kabla ya kutengenezea wewe na mtoto wako, nenda kwanza unitengenezee nini? Mimi, maana nina njaa. Kisha hata kuongeza mambo mengine. Mama akaona, huyu mtu kwanza ni stranger, simjui, ananiambia ati niende nimtengenezee mkate wenye ningekula na mtoto wangu, tena yeye akule, mimi na mtoto wangu tubaki bure. Mama wa kawaida angesema hiyo hapana, hiyo mkataba mimi hapana. Lakini yule mama kweli alienda akasahau mtoto wake, akajisahau yeye mwenyewe, akakanda mkate ambao aliupea mtumishi wa Mungu Elijah. Nini kilitokea? Chungu chake cha unga na kibuyu chake cha mafuta hakikukauka mpaka miaka 3 mvua iliponyesha tena. Mama huyo, in one sacrificial act that she did, in one act of sacrifice, she was blessed abundantly that for 3 years the jar of flour and the jar of oil did not dry for the 3 years when drought was in Israel. Mwanamke huyo aliweza kunufaika. Kwa mimi na wewe umekaa pale, wewe ndio yule mwanamke wa Sarepta ambaye umebaki na kale kamkate, lakini unapo hailanga kwa kufunga nako, hii hapana, hii siwezi peana, napeana aje? Tumeelewana? Kwa sababu hatuna hiyo moyo wa kujinyima, sacrificial. Eucharist inamaanisha kafara ya shukurani. Najua hii baridi, hii upepo imesaidia sana. Sawa? Upepo imesaidia sana. Maana wakati wa maandamano hapa nimezunguka zunguka kwa jumuiya kadhaa. Nimezunguka sasa hivi, nimezunguka, nafaa kuzunguka kwa jumuiya hizo zote 53. Nimemaliza jumuiya 14, imebaki hizo zingine. Kwa hivyo unapata unaenda kwa jumuiya maandamano. Mama, kwa sababu anajua lazima ikue. Umeelewa? Maandamano lazima ikue, so utafanya nini? Jamaa mtu tu mzuri, hata niliona mmoja ni mwalimu ameleta avocado 3. Avocado 3 kwa karatasi ya mkate. Na karatasi ya mkate hii, karatasi nylon ya mkate. Walichukua karatasi ya mkate na wakaweka ndani ya avocado 3. Wakaleta, analeta. Sasa hiyo ndio shukurani ambayo unapea Mungu. Na hii avocado hakupanda kwa mti akachuna. In most cases upepo vile unapeperusha hivi, avocado inaanguka. Na wewe ulikuwa unaenda kanisa, unaona ndapea nini kanisa? Na hiyo avocado si inaweza tu. Chukua chukua haraka uoshe. Unachukua unaosha avocado unaingiza ndani ya bag, unapeleka wapi? Kwa kanisa. Avocado. Huyu ana 3, huyu ana avocado 9, huyu mwingine. Sasa nani yako wapi huyu nani? Nani yako wapi huyu? Edwin ako wapi?
Ndio huyo. Kumekuwa na avocado huko, avocado nusu ya gunia huko. Avocado nusu gunia. Maana upepo umekuwa mkali. Avocado zikaanguka, zikaanguka. Na kama zimeanguka tunapeleka wapi? Tupeleke kule. Neno leo avocado ya nusu ya gunia. Omukhulundu aliyengene munju. Omukhulundu aliyengene munju ali avocado nusu ya gunia. Buli wiki. Buli wiki. Bana bo mwana. Hiyo unajua inashangaza sana kwa sababu hata unaangalia hivi unasema hii ni mambo gani? Yaani avocado sasa niyo ubono lino na narushira we kumilembe besi kwisisi. Hapana. Shukurani, kujinyima, kwamba kila mmoja wetu kuna kitu ambacho unajinyima na kile ambacho unajinyima kiweze kuwa katikati ya maisha yako. Yule mwanamke wa Sarepta alijinyima, alipeana kile kilichoko katikati ya maisha yake. Hicho kingeondoka hangeishi, lakini alikiondoa. Naenda kukanda mkate nile na mtoto wangu tufe. Hii ndio imebaki pekee. Haya mama, enda uniandalie mimi. Na kweli akaenda akamwandalia. Alijinyima. Kuhapila wele hesabu tabana bo mwana. Usipigie Mungu hesabu. Mungu ndiye anajua kuamka kwako, ndiye anajua kulala kwako, anajua jana yako, anajua kesho yako. Usimpigie hesabu. Haukujiumba, alikuumba. Anajua mahitaji yako yote kabla ufunue mdomo wako kumueleza. Cha muhimu, muonyeshe kwamba una moyo wa shukurani, atakuzidishia zaidi. Tumeelewana watu wa Mungu? Kuna jamaa alikuwa ana drown kwa mto. Ana drown. Sasa unajua mtu kama ana drown anaangalia maji na anavutwa na mto, anaenda kukufa, anajaribu kushikashika kila kitu yenye iko pale. But sasa bahati nzuri yeye alikuwa kando na just at the river bank, maji inamkujia tu hapo kando. Kwa hivyo watu wanakimbia, wanamwambia leta mkono wako. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo yule anayetufundisha kupeana. Kama hangalitupenda, hangalipeana mtoto wake afe msalabani ili kutukomboa. So in the giving of God and the Eucharist is the giving of Christ. Siku zote anatupea mwili wake. Huu ndio mwili wangu. Huu ndio mwili wangu. Maneno ya consecration mara kwa mara ambayo tumesikia katika hili somo la Injili vile vile kwamba anapeana mwili wake kama kafara, kwamba mwili huu ni chakula, mwili huu utatolewa kwa ajili yenu, utatolewa kwa ajili yenu. My body is being given for your sake. So for that reason then, kama sisi wa Kristo, kama sisi watu wa Mungu, tuweze kupiga bidii siku zote kujua jinsi ya kupeana zaidi ya kupokea. Na unapopeana unapokea zaidi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua style ambayo ataweza kukupa. Nimewaambia kwamba damu ni mzuri. Sasa damu iko na 4 blood groups. 4 blood groups. Kuna blood group A, of course C4 ni 8. Sawa? Lakini ni 4. 8 kwa sababu ya rhesus factor. Kuna A positive na negative, then kuna B, kuna AB na kuna O. Sawa? Hizo damu mimi by the way ni B positive. Sawa? Blood group yangu ni B positive. Ni vizuri ukitembea watu wajue blood group yako for your own sake. Hata ukisafiri ni vizuri uandikenge mahali blood group yangu ni hii. Huwezi jua, unaweza pata ajali uanguke kwa barabara, wanahitaji damu na unajua haraka haraka blood group yake ni hii, kuliko mtu mwenye wajui, by the time wapime kwanza wajue blood group ushakufa. Tumeelewa? Huyu kumbe ni hii direct. Kama damu ipo wanakuwekea, hawa waste time nyingi tena kwanza kukupima pima, na labda hata hiyo damu yenyewe hauna. Sasa mimi ni B positive, sawa? Hiyo si injili, injili ni hii. Kwa hizo damu nne, A, B, AB na O, hizo damu ziko na tabia kwamba kuna damu moja huwezi weka kwa mwingine, sawa? Haitaingiana. Kuna ingine unaweka kwa mwingine itaingiana. Sasa blood group AB AB. Blood group AB. Huyo anapokea damu kutoka kwa mtu yoyote. Sawa? Kutoka kwa mtu yoyote. He is a universal recipient. Anapokea kutoka kwa mtu yoyote. Iwe O negative, iwe B, iwe yoyote, anapokea. Blood group O naye hapokei kwa mtu yoyote, isipokuwa anapeana kwa mtu yoyote. So yeye naye ni universal donor. Mwili wake kama wewe ni hiyo blood group O, wewe ukipata ajali O positive uko na hatari, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukupea damu isipokuwa O positive. Sawa? Hakuna mtu kwa hii dunia yote, lazima watafute O positive na atakupea. Kwa hivyo uko kwa hatari. Lakini wewe naye unapeana mtu yoyote wakati wowote. Huwezi kukupima wasema hii yako, lakini sasa tuwezi tukaweka. Lakini AB naye hakuna mtu ambaye anaweza kosa kumpea, lakini na yeye naye hapei mtu yoyote. AB naye is a zero, zero donor because of the two rhesus factors. Zote positive ziko. He cannot give to anyone, but he receives from anybody. Then O positive naye, he cannot receive from anybody except fellow O positive, but he can give to anyone. Wewe ungetamani kuwa na damu gani? Eh? Niko sure 96. Unajua watoto ndo wanaongeanga ukweli kabisa. Watoto wametuongelea 96% wanatamani AB. Umeelewana? AB yenye unapokea kwa mtu yoyote, lakini hupei mtu yoyote. Unaona? Pokea lakini wewe upeane. Kwa hivyo ambia mwenzako jaribu kukua O positive. Usikuwe AB. Yaani AB ni uchoyo, O positive ni ukarimu. Umeelewana? Singeongelea kuhusu damu, maana damu leo, damu, neno damu limerudiwa mara 12 katika masomo yetu leo. Damu limerudiwa. Sasa msiseme tena tumeenda biology. Tukienda biology, mimi siongelea kitu ambacho hakiko kwa masomo. Huwa najaribu sana nibaki kwa masomo. Damu. Kwa hivyo tunapoishi hivyo tukijua kwamba kuna tabia ndani zetu fulani ambazo zinatusukuma ili tuweze kufananisha maisha yetu na Kristo Yesu, ambaye katika komunyo niliwaambia kwamba tunafanana naye, tunapompokea tunafanana naye, tuweze kujaliwa siku zote kuweza kuishi katika huo umoja, tuweze kuishi katika huo upendo, tuweze kuishi kwa kutii sheria ambayo aliweza kutuachia, amri ambayo aliweza kutuachia. Katika kila misa tunapojongea mbele yake, tunakuja kusherehekea hiyo amri. Tunakuja kumwambia kwamba sisi ndio watoto wa agano, agano lako jipya. Tofauti yangu na huyu ndugu haipo. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunaposherehekea mwili na damu ya Kristo, the body and blood of Christ, hizo points tatu mzipeleke nyumbani, ni za muhimu kwenyu. Point ambayo inabeba hizo zote tatu ndani, hizo point zote tatu zinakuwa summarized kwa point moja pekee. Kama mmenisikilizanga vizuri, mmekuwa mkitembea na mimi, umoja. Elewana? Umoja. Upendo unaleta umoja. Kufanana na mtu inamaanisha mko kimoja, unafanana na Kristo, uko na umoja na Kristo, communion. Niliwaambia vile vile pia katika point yangu ya pili kwamba agano, watu wa makabila mbalimbali waliwekwa na damu moja, umoja, bado umoja. Kwa hivyo umoja ndio kitu kimoja ambacho tunaonyesha kwamba kweli tunaishi huo umungu. Nilisema nikiwa pale hapa Jumapili tatu, na hii ni ya tatu sasa nasema. Ile ingine ilikuwa ya nini? Ya Pentekoste. Iliyopita ilikuwa ya nini? Utatu Mtakatifu. Leo ni mwili na damu takatifu. Tena nimesimama hapa tena nawaambia muishi kwa umoja.
Sirudi rudi kwa sababu sina kitu kingine cha kusema. Sawa? Msifikiria narudiaga tu kwani ana kitu kingine cha kusema. Narudia kwa sababu hii masomo yote tatu imeongelea kitu kimoja na kuna sababu kwa nini tunasukumwa kuongelea hicho kitu kimoja. Hata speech ya president jana, wachana na vitu zenye alikuwa anasoma ama alikuwa amesoma ame master, sasa unajua kuna speech written, okay? Na kuna maneno mengine yenye huwa anaongeza. In most cases maneno yenye huwa anaongeza ndio yenye anamaanisha. Yenye imeandikwa si yeye aliandika. Umeelewana? Kwa hivyo listen more wakati anaweka kando speech. Sasa wakati anaongea sasa, hiyo sasa ndo yake. Chana hivi vingine yenye wameandika, oh sijui tutafanya nini, tutafanya nini, hiyo itafanywa sawa. Hiyo imeandikwa for publicity. But maneno yenye anaongea without it, sasa hiyo maneno yenye aliongea bila speech, alisema kwamba anaomba nchi yetu iondolewe siasa ya nini? Ya ukabila, tuweze kuwa kitu kimoja. Sio ni umoja? Ndio nasema nikiwa hapo. Sasa yeye si padri, alisema jana, in the whole of these 3 weeks, unity. Watu wa Mungu tuweze kuwa na umoja. Umoja katikati yetu, umoja kwa uongozi, umoja kwa Ukristo. Hata kwamba usiongee tu kitu chochote, angalia, am I creating unity or am I disintegrating these people in the comments I make, in the words I say, in the text messages I send? Kama uko kwa group, labda uko kwa group, kabla uandike message na utume, soma hiyo message ujiulize, is this message creating unity or creating disunity? If it's creating disunity, then I'm an agent of the devil. Because the devil is the champion, is the prince of disunity. So take care that you don't write anything behind the phone you send on the group, then people read, wanajiuliza wako wapi ama ni nini hii inaendelea. Bali unity, umoja watu wa Mungu. Kama tutakuwa na umoja, hakuna kitu kitatushinda. Hilo narudia na ndarudia mara 18. Lakini tusipokuwa na umoja, kila mtu akitaka kuvuta, kila mtu akitaka kuonekana, kila mtu akitaka kusifiwa, kwamba huyu akitaka kufanya hiki kitu nampiga vita, maana akifaulu atasifiwa. Umoja haupo, ubinafsi umetuingia. Hilo kanisa litakaa pale miaka 50. Hivyo vile liko 50 years. I'll be here, I'll be transferred. Some people will come here, they will be transferred. The church will remain where it is. Not unless we unite. It's not money we lack to build that church. It's not money we lack to build that church. But it is unity of purpose that we lack to build that church. That church will be over if we had unity of purpose. Tusitoboane. Unaangalia ni viongozi, tunatoboana. Huyu anatukana mwenzake, huyu anadhalilisha mwenzake, huyu anajitetea. Huu sasa hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo, kama ni hivi, wacha tu mimi nitoke kwa hii group niende. Au usiende, rudi. Rudi. Hapana, tusiwe hivyo watu wa Mungu. Tunajirudisha nyuma. Tunajaribu kuweka maji kwa nini? Kwa ndoo, maji kidogo inaweka, wewe unatoboa. Hiyo maji inaanza kutoka inaenda. Ndoo inabaki bila maji. Tena tunafunika hiyo shimo. Watu wanang'ang'ana, wanaweka tena maji kidogo. Wewe unakuja unatobolea huko. Na ukitoboa unafikiria unajenga, kumbe unabomoa. Watu wa Mungu, tusibomoane. Whenever anyone is doing any act, let it be an act of love, let it be an act of bringing people together. Don't utter anything if you know it will bring disunity. Better keep quiet. Nyamaza tu wakati mwingine, by the way. Huko kwa group si lazima uongeonge. Mimi niko kwa groups mingi sana sana, but I rarely, rarely say anything. Not because I don't have what to say, but I rarely say anything. Niko tu. Mimi ni ule ardent follower. Msifikiri kwamba kuna kitu kitatokea kwa group nikose kujua. Hizo group zote, I know what is happening in which group, who is saying what to who. But rarely will you see me Commenting either in support of anyone. Labda nikikupata peke yako naweza kuambia, ama nikupigie simu, kishaweka kule nikupigie simu hivi one on one, hapo tunaongea, lakini kwa group kwa sababu mimi ni rafiki yake, huyu ni rafiki ya huyu, sawa? Mimi nikichapa huyu vita, huyu ataondoka. Tumeelewana? Unity has broken. Mimi si adui wa huyu, lakini huyu ataondoka kwa sababu nimetukana ndugu yake ama rafiki yake. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo tujue hivyo kwamba mtu anaweza kuwa pale, he may look useless, but there are people that are following that useless person who may be of use more than the person, but because that person is in there, or because one reason or another, those people will go away with the useless. Kwa hivyo tuweze kuwa na huo umoja. Hilo ndo nawaomba tu kama padri wenu, kama mchungaji wenu. Sala ambayo tunaomba hapa siku zote, hata misa ambayo tunaomba hapa, tuombi kitu chochote kingine, tunaomba tuweze kuwa na umoja wa mawazo, umoja wa nia. Hakuna kitakachotushinda once we have unity of purpose. That if we say something, we all build towards that. We all die to make sure that that thing is successful. We have united ourselves. Hatuangalii kwamba huyu ametoka wapi, huyu atasifiwa, huyu si wetu, huyu sijui ni wa wapi. Hapana, sisi ni watoto wa baba mmoja. Damu ilimwagiwa watu wote wa makabila 12 ya Yakobo, lakini wote wakasema ambacho Mungu amesema tutaweza kukitii. Umeelewana? Haya, mimi niko hapa. Nataka kutoka hapa niende pale tuende kwa masadiki. Mwili ni mmoja, uko na sehemu tofauti tofauti. Mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni kanisa. The church is the body of Christ. That's theological. Tunaposherehekea mwili na damu ya Kristo, tunasherehekea kanisa, because maana moja ya mwili wa Kristo ni kanisa. Yeye ndo kichwa, sisi ni mwili wake. Kwa hivyo tunasherehekea mwili wake, na Paulo anasema katika barua yake ya kwanza kwa Wakorintho mlango wa 12 mstari wa 12 hadi 17, 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 17, kwamba vile mwili mmoja uko na sehemu tofauti tofauti, sehemu zote hizo ziko na maana. Hakuna siku mguu utasema unashinda mkono, hakuna siku mkono utasema unashinda kichwa, hakuna siku kichwa kitasema kinashinda kidole. Vyote viko na maana, vimeungana katika mwili mmoja. Mkono una kazi yake, miguu iko na kazi yake, kichwa kiko na kazi yake. Tumeelewana? Kulikuwa na sherehe mahali. Semeni sherehe.